Ishu ya Diamond Platnumz kulaumiwa kwamba ameshindwa kumsaidia Said Fella katika ugonjwa ambao unamsumbua, katika maradhi ambayo yanamsumbua, imeendelea kuwa kubwa na kila siku imeendelea kuibua watu tofauti tofauti. Ilikuwa ni zamu ya mama yake mzazi, Mama Dangote, ambaye alimwombea mwanaye na kumsihi sana kwamba asikate tamaa, lakini pia akirusha jiwe gizani kwa wale ambao wanamlaumu kwamba hakumsaidia, akisema kwamba mtoto mwenzako anapojitoa basi uheshimu zile fadhila zake. Na sasa ni zamu ya Esma Platnumz. Huyu ni dada wa Diamond Platnumz. Yeye ameamua pia kufunguka kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, Mungu atakulipia mdogo wangu insha Allah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. Ameandika dada wa msanii Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa kwa wewe ambaye ufahamu ni kwamba hivi karibuni kumetoka taarifa hasa za lawama, na hizo zilianza kuibuka hasa pale ambapo mke wa miongoni mwa mameneja wa Diamond Platnumz kwa maana ya Said Fella kufunguka akisema kwamba Diamond amesitisha kumsaidia Said Fella katika maradhi yake kwa maana ya huduma za matibabu, na kwamba kwa sasa amekuwa apokei simu na mambo mengine mengi, lakini pia akiwatuhumu watu wengine ambao wamewahi kusaidiwa na Said Fella kwamba wamemtelekeza, isipokuwa tu Mbosso na kama watu wengine wawili hivi ambao ndio bado wameendelea kuonesha ushirikiano. Lakini haikuishia hapo. Taarifa nyingine zikawa zimetoka kwamba bibie huyu, yani mke wa Fella, amekuwa akionekana katika bata, na pengine labda pengine kile ambacho kinakuwa kinavuja katika mitandao kwamba anakula bata, basi kinafanya watu wengine hata wasije kutoa michango na mengine mengi. Kina Baba Levo nao wakazungumzia kwao kwamba Diamond amekwisha kumsaidia Said Fella kiwango kikubwa sana cha fedha, hata kumsafirisha kwenda India na mambo mengine mengi. Mara chati zikavuja kwamba bibie huyu alikuwa akiomba msaada na mengine mengi. Comments pia zikawa zikimwandama sana Diamond kwamba amekuwa ni mbinafsi, kwamba kwa nini ameshindwa kumsaidia mtu ambaye alimsaidia katika wakati ambao yeye alikuwa akihitaji msaada. Sasa familia ya Fella imekuwa ikijibu, lakini pia huku familia ya Diamond nayo amekuwa akiibuka mmoja baada ya mwingine nao kujibu wakimtetea ndugu yao. Wewe unasimama wapi? Tupe komenti yako hapo chini.